Waombolezaji kuuaga mwili wa aliyekuwa mgombea ubunge katika jimbo la Ludewa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Deo Filkunjombe pamoja na wenzake wawili ambao walifariki dunia kwa ajali ya helikopta iliyotokea juzi jioni katika eneo la pori la Selous kwenye kijiji cha Mtende mkoani Morogoro. Tujiunge na Victoria Robert kwa taarifa kamili.
Akitoa salamu za rambirambi kwa niaba ya serikali, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amesema serikali imepoteza mtu muhimu ambaye ametoa mchango mkubwa katika kuisaidia serikali wakati wa uhai wake.
Kuchukua nafasi hii kwa niaba ya serikali kukupa pole wewe Mheshimiwa Spika, kuwapa pole wabunge wote waliomaliza wakati wao, waliofanya kazi pamoja na marehemu Deo Filkunjombe, kutoa pole kwa familia Sara pamoja na watoto wake, kutoa pole kwa wanandugu jamaa wote na hasa wananchi wa Ludewa kwa msiba mkubwa sana ambao umewakuta kwa wakati mbaya.
Mimi kama spika nawiwa uzito hata kusimama na kusema, kwa sababu ni jana tu, wala tumerudi jana ndio tuna msiba mwingine, na katika mwezi huu huu tumepoteza wabunge wanne.
Nafurahi kwamba Deo ametoka, lakini ameacha kitu cha kukumbukwa. Ameishi maisha yake vizuri, ameitumikia nchi yake vizuri.
Akizungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM, January Makamba amesema marehemu alikuwa na msimamo katika kutetea haki za wanyonge na ni mfano wa kuigwa.
Chama cha Mapinduzi kimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Ni pengo kubwa sana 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 kwetu. Tumepoteza kiongozi ambaye kwa kauli zake na vitendo vyake alitukumbusha nini hasa maana ya kuwa kiongozi wa CCM, nini hasa maana ya kuwa mwana CCM.
Kambi rasmi ya upinzani tunatoa salamu za rambirambi kwa familia ya Deo Filkunjombe, na tunatambua kwamba huyu alikuwa ni mbunge wa mfano ambaye aliweza kusimamia masuala ambayo aliyaamini hasa katika vita dhidi ya rushwa na uwajibikaji nchini.
Marehemu Deo Filkunjombe ameacha mke na watoto watano na amesafirishwa leo kuelekea Ludewa na anatarajiwa kuzikwa kesho. Wakati huo huo, mwili wa aliyekuwa mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa na mgombea ubunge katika jimbo la Masasi Emmanuel Makaidi umewasili alfajiri ukitokea mkoani Lindi kwa ajili ya maandalizi ya maziko ambapo unatarajiwa kuagwa Jumanne.
Ukawa ndo anaratibu, hawajatuambia itakuwa ni asubuhi ama jioni, hatujapata taratibu kujua ni saa ngapi, lakini siku ya tarehe 20, siku ya Jumanne. Ya, kwa mazishi yatakuwa kitaifa, tutaaga Karimjee Hall.
Nikiripoti kutoka hapa hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.